Alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar na Mapinduzi Zanzibar, naibu mawaziri kutoka pande zote mbili, Mheshimiwa Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa pamoja na sekretariat yako ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Musa Zungu, mbunge wa Ilala na naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Mpanda, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Natambua pia umeandamana na viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali mpaka ngazi ya taifa. Bwana Jonas, Dr. Jonas, katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu wote mlioko hapa kutoka pande zote mbili za muungano, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji wa wilaya ya Ilala Bwana Martin Bwana, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, Mheshimiwa Hawa Ghasia, mwenyekiti wa bodi ya shirika la masoko ya Kariakoo, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, na waona mko hapa pia mmeungana nasi, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na mamea wote wa manispaa za mkoa huu, wakurugenzi wa manispaa, viongozi wetu wa dini, ndugu na jamaa wafiwa, wanahabari na waombolezaji wenzangu wote mlioko hapa, niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye tukio hili la kuhuzunisha ambalo tuko wote hapa sasa hivi. Sote tunajua tukio hili limesababishwa na nini, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alipokuja hapa ameeleza kwamba siku ya tarehe 16 juzi majira saa 3 asubuhi palipotokea tukio la kuanguka kwa jengo la takriban ghorofa 3 lililoko mtaa wa Aggrey, kata Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya kuanguka limesababisha athari kubwa kwa watu na mali. Nitumie nafasi hii kufikisha salamu za pole tena kwenu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema naleta tena salamu za pole kwa sababu Mheshimiwa Rais ndiye aliyekuwa kwanza kulihabarisha taifa hili na kuhabarisha umma juu ya kuanguka kwa jengo hili na kutoa pole kwa Watanzania na ndugu na jamaa waliopata athari hiyo. Lakini pia tulipata nafasi ya kutembelea kwenye eneo hilo tukafikisha tena salamu zake. Na jana yeye mwenyewe ametoa tena salamu za pole kwa wafiwa, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote. Sasa leo hii tukiwa hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndio kwa sababu nasema kwenye tukio hili nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nimekuja pia kutoa salamu za pole. Salamu hizi za pole ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais zinatolewa pia na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi wote hawa wanarudia tena kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote na kila yeyote aliyeguswa na tukio hili. Kama ambavyo imeelezwa hapa, athari ya kuanguka kwa ghorofa hili ni kuharibika kwa mali nyingi za wajasiriamali, wafanyabiashara wa eneo hili la soko Kariakoo na hasa kwenye nyumba iliyoanguka. Lakini tumepata majeruhi mengi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu, na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Kinataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni 5. Na vifo ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kutokana na athari hizi na kwa kuzingatia maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kutekeleza maagizo hayo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali za kunusuru maisha ya wenzetu ambao bado zoezi la uokoaji linaendelea. Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini vikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Uokoaji na Zimamoto, kazi hiyo inaendelea. Na tunaposema inaendelea, na nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru vyombo vya ulinzi wa usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie njia tuwapate kwa kutumia teknolojia tulizonazo, umahiri na uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu atawaongoza vyombo vyetu tuweze kuwaokoa wale walioko kule chini. Tunaendelea kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wote wanaopatikana, na hospitali zetu kama nilivyozisoma zinaendelea kutoa huduma hiyo.
Kwenye eneo hili lazima niwashukuru wataalamu wetu wa sekta ya afya, waganga, wauguzi na madaktari kwa kazi mzuri na kubwa wanaoifanya ya kuwapokea kwa haraka na kuwapitia kwa haraka, lakini pia tiba za haraka na bora. Na ndio kwa sababu wengi wao wameondoka, wale watano waliobaki wanapata matibabu ya uhakika, na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu awaponye baada ya kupata tiba hiyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali yenu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kugharimia matibabu hayo ya majeruhi wote kwenye hospitali zote. Hakuna ambaye anatozwa kwenye hospitali hizo. Lakini mbili, kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki, serikali imetoa majeneza, sanda, lakini pia na pamoja na gharama za mazishi kwa maana ya usafiri ambao unaweza kuwatoa hapa kupeleka mwili nyumbani ili waweze kuufikisha kwenye nyumba yake ya mwisho kwa marehemu wote. Lakini nne, viongozi wa serikali wa maeneo yote ambayo miili hii itafika washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania hao wenzetu. Kama kuna mwili unaenda mkoani na unaenda wilayani, basi viongozi wa wilaya washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania wenzetu hao kwenye maeneo mlipo. Ndugu wa Tanzania, sambamba na hatua hizo, serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine. Lakini pamoja na jeshi la polisi kuanza hatua hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume, tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea. Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mahitaji ya soko la Kariakoo bado yapo pale pale. Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya itakayotolewa na serikali baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali. Tume hii itakayoongozwa na Brigadier General Hosea Ndagala ambaye ni mkuu wa idara ya management ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, ndiye atakuwa mwenyekiti. Na katibu wake atakuwa Mhandisi Meleki Mwano kutoka Bodi ya Usajili wa Kandarasi Tanzania CRB. Yeye ndio atakuwa katibu. Na itakuwa na wajumbe wafuatao: Focus Makaso kutoka ofisi ya Rais Ikulu, Dr. Menan Jangu ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Constancia Akaro kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Mhandisi Paul Luhala huyu kutoka Wizara ya Ujenzi, Lawrence Kabigi Kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Kanali Samuel Mwankuru Machemba kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Injinia Hamadi Mafulu kutoka Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tuna Mhandisi Hadija Abdalla, huyu anatoka Wakala wa Majengo Tanzania, na Elia Kakwembe kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuna SSP Jumanne Mahalangande kutoka Jeshi la Polisi Tanzania na Ali Nzori, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na Dr. John Makunza, mhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam eneo la Biko. Dr. Ombeni Swai, huyu ni msanifu wa majengo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Kutoka mhandisi mlezi Ara Makuka kutoka Bodi ya Usajili Wabunifu wa Majengo na Wakadiriaji Majenzi, pamoja na Sostenes Kibwengo atoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, na Injinia Moses Ruhomola kutoka Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO. Hawa ndio wanaunda tume ambayo itapitia majengo hayo. Adili za rejea zitaandaliwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na katibu na mwenyekiti ili ziweze kutekeleza wajibu huo. Ndugu wananchi, naomba nitumie nafasi hii baada ya kutoa salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wetu na wote walioathirika na ajali hii. Nataka nianze kuwashukuru wote walioshiriki katika zoezi la uokozi na kutoa misaada ya hali na mali, ikiwemo wafanyabiashara wa soko Kariakoo, wananchi wengine, taasisi binafsi na wadau mbalimbali. Hakika kwenye eneo hili, kutokana na mchango mkubwa uliotolewa, naomba mridhie hawa ni wataje mmoja mmoja, kwa sababu hawa walijitokeza mara tu jengo lilipobomoka, lakini pia kadiri kazi zilikuwa zinaendelea, kila mmoja akawa anaguswa na kwenda kupeleka chochote alicho nacho. Kwanza, Usangu Foundation, The Joy Foundation, The Cova Foundation, Sukos, Azim Dewji, Halmashauri ya Manispaa Kigamboni waleta damu, lakini pia The Journey to Wellness Foundation, kampuni ya ujenzi ya CREJ ambayo imeleta makatapila na mitambo mingine, Frederick William Lutingi, tunawashukuru sana. Kampuni ya bia Tanzania, Tanzania Breweries Limited, Red Cross, Scout Tanzania, Hamad Hussein, Yusuf Kanji, Sign Community, Jumuiya ya NEMC, Dada Beatrice Yabao, Akiba Commercial Bank, Sarah Siri, Sebaimai Hedwiga, Tarimo and Andrea, Who is Hussein, CEO Azam Dewji, UNICEF, Kajenjere Trading Company Limited, Salima Oxygen Limited, Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Kariakoo ya Tanzania, Mkuu wa Mashtaka, Mkuu wa Kamishna Mkoa wa Dar es Salaam, Mkoa wa Temeke, RMO, GSM, Budoe, Tosh Cargo, TRA, Abu Hatham Smartphone, Mabeo, Kidimatulu Umma, Gypsa, Ray Home Deco, Manfu, Ladies on Fire, Vodacom Foundation, Abigail Cham, Alexia Hospital, ACSS Fashion UK, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Surkash, Scout. Siwezi kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake, katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu Maafa, Pamoja na waheshimiwa mawaziri mbalimbali ambao pia na wao wameshiriki kwenye eneo hili. Napowatamka hawa kwa wamefanya kazi ya kuleta vifaa mbalimbali, lakini kwenye uokozi, jeshi la uokoaji na zimamoto ndiye kinara wa zoezi hili, akiambatana vyombo vyote vya ulinzi wa usalama ikiwemo na JWTZ, Suma JKT, polisi, mgambo mkoa wa Dar es Salaam, Red Cross wamekuwa hapo masaa yote, scout wakati wote, kikosi cha maafa wakati wote, lakini wananchi mmoja mmoja wameshiriki pamoja na jumuiya wachimba madini yenye uzoefu wa kuokoa watu kutoka kwenye shimo. Siwezi kuwasahau madaktari, wauguzi na sekta ya afya kutoka Muhimbili, hospitali zetu zote za serikali na binafsi, ndugu na jamaa wanaofiwa tulikuwa nao wakati wote, wamekuwa wakisaidia hiki na kile, na kila mmoja ambaye ameshiriki kwa uwazi mkubwa. Nimelazimika kuwasoma mmoja mmoja kwa sababu mchango wao wameufikisha pale kwa wakati. Tunawashukuru nyote kwa michango hiyo. Kazi bado inaendelea, lakini tumeanza kuona watu wachache wakitumia fursa kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anawachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimishe kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu. Tukiwa tunaendelea na kazi ya uokozi, lile eneo pale tumeweka zuio. Mkuu wa mkoa na kamishna jenerali anayehusika na uokozi na zimamoto atalitamka na kuweka alama za kwamba eneo hilo liachwe wazi kwa ajili ya shughuli ya uokoaji ili kuweza kuhifadhi vifaa vinavyohitajika, ili kuruhusu nafasi ya waokoaji. Hatukuzuii kusaidia zoezi la uokoaji, basi utawasiliana na waokoaji ili uruhusiwe kuingia eneo hilo ushiriki kikamilifu. Na kamishna jenerali yuko hapo wakati wote na anaendelea kuruhusu wananchi, taasisi, lakini pia wajasiriamali ambao wangependa kushiriki kwenye hatua hii. Jambo hili ni jambo zito lenye huzuni kubwa, na kwa kweli tuko hapa si kwamba tuna furaha, lakini lazima tupitie hatua hii kuweza kuwasindikiza ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu wa Tanzania wenzangu, baada ya maelezo haya, Mungu aendelee kutupa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu.
Na kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Baada ya kuwa nimesema haya, sasa turuhusu ratiba inayofuata ya kuaga ndugu zetu. Utaratibu utatolewa, wanahabari mtakaa vizuri ili kuruhusu watu kupita, na baada ya hapo basi Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu na ile timu ya maafa mtaongoza ndugu na jamaa namna kuchukua mwili kuingiza kwenye gari lao liloandaliwa, wapewe ile ya mchango wa serikali, alafu waweze kufika nyumbani. Tunawaombea safari njema, kufika nyumbani salama, na tumfikishe ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Amina.